Guys, karibuni sana kwa YouTube channel ya Mama Jimmy. Mama Jimmy ameamuka, tunapika breakfast to prepare, tunaenda asubuhi leo conference nini mkutano darasa inaendelea. So sisi tumeamuka tupike breakfast, tukunywe, tuende. Alafu hii ni maziwa peke yake. Hii ni maziwa peke yake iko kwa moto. Hii ni maji ya Baba Jimmy anatumia moto juu ya koo pia. So hii maziwa itachemka nitoe. Baba Jimmy anatumia hii. Hii inaitwa nini hiyo? Instant coffee. Yeye anatumia hii. Anatumia hiyo kukunywa nayo chai yake, alafu sisi tunatumia tu majani ya kawaida. Hii majani nafikiri mtu mwenye alitupea ni anaitwa nani? Brian Muchira. Sasa wakati alipeana hii majani Baba Jimmy akasahau Kenya. Watu wakaongea sana, lakini sasa unajua kurudi Kenya, Kenya sio ati mahali pa 20 minutes utarudi nyuma kama umesahau kitu uchukue. Tulirudi this time tutakunywa chai, Mungu akipenda tusili tuende nayo. Juu hatuko hapa muda mrefu. Ndio maziwa inachemka, ndachota Baba Jimmy tuweke majani yetu ndani. Kuja muone vyombo imejaa kwa sink, sijui kwa nini ni tamu. Najua US hakunanga usingizi. US hakunanga usingizi, wacha niwaambie. Kwa sababu ni kama maisha huko ni busy. Alafu tena unajua huko ni tunatafuta nini. So hapa huko huwa tunaamka mapema. Huwa tunaamka mapema sana. Hiyo ndio kitu ya kushangaza. Nitawawekea hapo kamera alafu muone nikipika. Hii ndio jikoni ya Kenya. Sijui kama mnanisikia sauti vizuri. Acha tusongeshe hii kidogo. So acha tupike chai. Hapa ndio tulikuwa tunakaa kabla tuende US. Tuliishi hapa kwa miaka 3. Tulikuwa sana tuseme tumekaa pamoja na Baba Jimmy miaka 8. So US tumekaa 1.5. Hapa tu kufikisha tulikuja 2021 tukaenda US 2024. So tukufikisha tena pia 3 exactly. So tuseme 4.5 tulikuwa hapa, tuseme 3 na kitu tena tulikuwa not 4.5, 1 2 month na 2 years na month tuliishi hapa. 1 year na month tuliishi US. Alafu karibu tena 3 years tena na kitu tena pia tuliishi Kiminini, side za Kiminini huko huko ndio ilikuwa boma. Sasa hapo alikuwa anatumia kama shule. So wacha tuchote chai ya Baba Jimmy. Alafu maziwa nimezubaa inamwagika. Hii ndio sasa ubaya ya kuzubaa kidogo. Tutaweka hii tupike chai watu tukunywe. Na mniambie mnataka, unajua saa hii tuko busy sasa, hatukukuja content, tulikuja mambo na neno la Mungu. So saa hii content, mniambie content gani naweza fanya nikiwa nyumbani wakati niko free. Juu tunakuwa darasa, time yenye tuko free ni kama saa 10:30, alafu asubuhi hivi mapema hadi saa 2. Nikipika chai hivi naweza chukua content kidogo. Kuna wakati sina mambo. Wakati mwingine sasa maziwa imechemuka. Maziwa imechemuka, nitaweka majani sasa. Ni majani ya hapa. Kunywa chai ya ukweli, si ndio? Hii maji unataka ichemuke sana. Nafikiri imechemuka. Sijui kama mtaniona. Unajua light kwa jikoni ilikuwa inafanya tukikuja, saa hii imekataa ifanye. Sijui kwa nini. So light nayo inasumbua.
Light naye inasumbua kidogo. Sijui kwa nini watu wanashangaa venye nimekonda, sijui kwa nini. Kwani nimeisha sana. Na bado ningali na kama kilo 6 hapa hivi nipunguze vizuri, bado sijapunguza vizuri venye nataka. Bado kidogo. Hapa umbu ziko. Tena naomba Mungu atusaidie tukirudi tusikuwe na malaria, juu malaria we. Mungu atusaidie tukirudi tusipate malaria. Juu tukipata malaria itatusumbua sana. So na hiyo sio mzuri. Unajua tena kusafiri, na unajua US hawagonjekangi malaria. So inabidi kama niliona kuna fan wangu na wachingi pia na wapenda pia. Walienda malaria na walipima ndio wakaenda US na ilikuwa safari karibu imefika. So malaria sio mzuri. Kwanza kwa US hakuna dawa ya malaria kwanza. Inafaa ubebe dawa. Sisi hata kama hatuna malaria huwa tunajaribu kubeba dawa tuende nayo in case of unajipanga. Juu US hakuna malaria, hapa hivi iko malaria, sasa lazima ujipange pia. Lazima ujipange. So chai nimeweka tu majani saa hii imeshachemka. Kwa kichungi. Baba Jimmy yeye ni wa nini? Nimekuja hapa lakini bado nachunga kukula. Nikiona nimekula lunch mingi kiasi, najaribu kuacha nikule supper, nisikule, nikule breakfast na lunch tena kula kidogo. Nikula lunch supper sikuli, ama nikisipokula lunch supper najaribu nakula kidogo, bado nachunga. Sitaki. Lakini chakula ya hapa sidhani kama inaweza. Kitu ya kushangaza, chakula ya hapa ni kama haiwezi fanya tunone. US unajua machakula ziko tamu tamu mingi. So maunga, mostly maunga, vitu mingi wanaweka maunga. So hiyo nayo unaweza nona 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 je. Hii ndio sahani natumia kuweka sukari. Fanya hivi tunaweka kwa sukari. Na hapa tutaweka kasukari. Kuna kitu. Kwa nimeplani kupikia watoto mayai asubuhi. Tupike mayai wakule. Pike mayai wakule asubuhi. Juu najua hamuoni sana. Chai imeiva, nitamwaga yangu pia. Lakini mimi hata chai, unajua nimezoea US natumia zero calorie sugar, alafu natumia na maji tu na hiyo sugar, na kuna majani naitwa green tea, naweka tu hiyo kidogo. So saa hapa nakunywa hii, lakini hata kikombe tu moja kumaliza ni shida. Naweza weka kikombe na nakunywa hadi hapo. So inakuwa shida pia, inanishinda kumaliza. Nataka chai yenye ni maji kabisa, yenye haina sukari. Hiyo ndio nataka. Hapa kitu yenye nimependa sana, hapa kitu yenye nimependa sana ni nini? Weather. Weather ni mzuri. Nashangaa tu watu jioni ikifika watu wanasema tunasikia baridi, tunasikia baridi. Alafu mimi nafanya nini? Alafu mimi sisikii kitu. Hii ndio kitu ya kushangaza. Hii niliweka sukari kweli. So kama hiyo haina sukari, yangu natoanga pia isikuwe na sukari. Juu sipendi sukari mimi. Acha nipe Baba Jimmy. Sasa mayai, tutapika mayai. Ya Toto itabidi niweke nipunguze. Juu najua tutachelewa na sitaki kuchelewa. Hata sijui leo nisioge. Leo naweza kosa kuoga.
Yeah, I think I took the light out from somewhere else.
Sasa
Sorry.
chini.
Mama Jimmy. Mama.
Poa. Niko hapa napika.
Kitu hapa
Weka maji yako. Lazima.
So.
Guys, napika mayai. Sijui spatula hapo iko wapi. Kama hakuna spatula. Wapi chumvi? Ya pink. The pink one. Guys, mnifikishe 60,000. Karibu tu ibakie kidogo ifike. Almost 56,000. Baki tu 4,000 tufike ngapi? Sasa tunapika. Napika nipee watoto wakule. Tangu tukuja hapa watoto wanasumbua na chakula, wameringa na chakula, wataki kukula, inasumbua tu, inabidi ulazimishe, inabidi utafute chakula za kama maspaghetti hizi sauce nini, uchanganye machizi nini ndio wakule, upike mayai na masandwich. So chakula ya hapa imewashinda kabisa. So unajaribu uunda chakula ikuwe style ya US ndio wakule. Haya mafruits hivi pia nini, hata sijui nitafanya aje kurudi, lakini chakula hapa imenishinda. Wakuli hiyo ndio sasa kitu saa hii inanisumbua hapa. Saa hii nawapikia hii mayai.
Hata kitu ya kushangaza, hata mkate wanasumbua. Hiyo siku nilipika maandazi ingine, kuna maandazi tulipata siku ya kwanza walikuwa wanakula vizuri. Sasa maandazi tena. Hiyo ndio kitu niliona wanakula vizuri. Yaani wamebadilika tu, sijui kwa nini. Hawataki hizo chakula. So Mungu asaidie. Unajua tukitoka US walikuwa wamegonjeka kiasi, sasa hawakuwa wanakula vizuri. So kufika hapa sasa naye unajua US kwa waligonjeka wanapata machakula za huko, wamezoea huko watakula. Utapata masnack, dessert nini. Tulienda shopping ya hata Eldoret tukakuja nayo, lakini sasa tuwapikie mayai wakule. Utakula mayai?
Mimi? Pengine moja tu.
Sawa.
Na hiyo njugu unaweza karanga
Sai.
ama baadaye.
Sawa, labda baadaye.
Chai.
Sasa hiyo mayai napikia tafute fork ili watoto wakule. Kuja mkule breakfast. Ni saa ngapi? Kama leo nisioge niende tu hivi.
Saa 1 na 22.
Darasa iko tu kwa boma. Niende tu hivi. Mimi napenda kuoga. Nikilalia siku tu ziende ngapi hivi ni ngumu. Sipendi kukaa bila kuoga. Kwanza niende kwa watu, sipendi kukaa kama sijaoga. Sikuingi comfortable. Kwanza wacha nikwambie, siku yenye tulitoka US, nilikuwa naumia yani kuoga. Tukafika mahali kwa hoteli ndio tulale, sasa ndio tukuje kwa boma kesho yake. Nilioga usiku mahali kwa hoteli ndio nikakuja. Niliambia waoge wakakataa. Nilifurahi kupata maji. Nilifurahi sana. So guys, nafikiri nimemaliza kupika breakfast. Nyinyi endeleeni kusubscribe, kushare, kucomment, kulike. Bye.